Kichwa cha somo nimesema ni Bwana ana haja na mwisho wako. Kwa nini sio mwanzo? Mwanzo wako hauna nguvu kwa sababu tayari umeshajua kweli, tayari umeshajua maagizo ya Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishaokoka, Mungu anajua umekuwa, umeacha habari za dhambi, umeacha habari za utumwa wote wa duniani. Kwa hiyo Mungu anakutarajia au umalize mwisho wako. Kwa hiyo ndio maana Mungu anaaja na nini na mwisho, sio mwanzo. Anajua mwanzo tayari umemwelewa. Kwa hiyo anasema ukiendelea kwenye ule msingi unaenda kukutana na Mungu mbele yako. Ushaonaga mwewe? Mwewe akishakuwa na vitoto vyake vinakaribia kuruka, anavichukua, anavipaisha, anavipeleka juu, alafu anaviachia huku anavifuatilia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mungu anasema ana haja na mwisho wako. Kwa hiyo anajua mwanzo wako tayari umeujua kwamba unatakiwa uishi katika utakatifu, unatakiwa uchukie dhambi, unatakiwa uishi sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuyajua hayo, Mungu hana haja tena kuangalia mwanzo wako. Anatarajia utaendelea navyo kwa sababu unajua kanuni na sheria. Kwa hiyo Mungu anakusubiria pale mwisho wa safari. Je, unamalizaje? Hapo ndo kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuangalie Timotheo. Tuangalie Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8. Timotheo wa pili Timotheo wa pili tumefika sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu. Narudia tena. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Paulo kutokana alivyotembea na Mungu na ishara za Mungu akajua sasa wakati wake wa kufariki umefanya nini? Umefika. Si ndio? Ndio maana ana ujasiri wa kunena aliyoyanena. Wangapi anasemaga mtu siku ya kufa hajui? Hebu waambie watu wajiongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapotaka kufa wa imani, kuna ishara. Mungu asiposema na wewe, kuna ishara inayoashiria kwamba huyu mtu siku zake ni chache. Anaanza kuandaa vitu, anaanza kuweka vitu sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii watu ukipita huko, unajua mtu asiyomjua Mungu ni amjui Mungu tu. Utasikia yeye, hakuna mtu anajua siku ya kufa. Tungekuwa tunajua tungekata rufaa. Watu wa duniani hao. Lakini kama unaliishia neno na umejaa neema ya Mungu ya kweli, unajua shida inakuja wapi? Kuna kumcha Mungu kukosa mafuta na kuna kumcha Mungu kujaa mafuta. Aliyojaa mafuta ana uwezo mkubwa wa kwenda mbali na kuelewa matakwa ya Mungu ya mbali kuliko yule mtu ambaye anamcha Mungu lakini mafuta yake yako chini ya viwango. Ina maana hata kuisikia sauti ya Mungu ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anabaki kila siku ni kwenda kanisani, lakini hatoboi kwa sababu ya vitu vinazuilia, sababu mafuta yake ni machanga. Roho Mtakatifu akijaa anakupa nguvu ya kwenda mbali, anakupa nguvu ya kuviona vilivyofichika sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anajivunia, anasema kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wangu na wakati wa kufariki kwangu umefika. Hiyo point namba 1.
Pointi namba 2 anasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kwa mtu anaojitabia, mtu ambaye anaonyeshwa ishara ya kutwaliwa kwake, ina maana lazima aelezee na vita kwamba vita nimevipiga vizuri, si ndio? Ina maana katika kanisa aliwaandaa watu wake vizuri, hakuna hata mmoja aliyomwacha vibaya, na akawa ni shuhuda wa makanisa aliyoyasimamia kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa waliokuwa nyuma yake walikuwa wanaifuata matendo mazuri kupitia Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ukijua huyu ni mtumishi wa Mungu na matendo yake yanaridhisha Mungu, basi iga. Kwa tumeruhusiwa kuiga. Lakini akisema ni mtumishi wa Mungu na matendo yake yampendezi Mungu, usiige, maana atakuangusha huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mtume Paulo alikuwa ni kielelezo cha watu wengi, cha makanisa mengi, mpaka na leo bado watu wanamsema kwa sababu aliacha alama nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema vita amevipiga, sio kuvipiga tu, tena vizuri. Ina maana ana uhakika na safari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uhakika na kutwaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mtume Paulo alitenda mambo makubwa mpaka Mungu akamwekea nini? Mwiba. Kwani Mungu alimwekea miba? Maana asije akajivunia utukufu wa Mungu. Kwa anajiamini kutokana na vitu Mungu alivyomuonesha, na vitu ambavyo amefanya pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ana haja na mwisho wa mtu. Maana mwanzo umeuona, maana mwanzo umeutambua, maana mwanzo umechukua amri na maagizo yake yote, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utaposikia sauti na kutunza yote ninayokuambia, hivyo ndio utavyo nini? Utavobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inaendelea, mwendo nimeumaliza. Umeona? Yaani mtu anajivunia, ana uhakika, ndio maana anajivunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwendo ameumaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo mimi anajigusa sana. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwendo wake ulikuwa ni sawasawa, amejilinda. Mwendo ni nini? Kule unapopita pita ukihubiri hapa na pale. Je, mwenendo wako ukoje na watu? Je, unaishije na wale watu? Je, umeacha alama gani za Mungu watu kujua wewe ni mtumishi wa Mungu? Unajua lazima uweke alama za Mungu ili watu wengine wanapokuja wanajua kabisa huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mahali Petro alikuwa ni kielele, lakini alikuwa na kitu ndani yake. Ndio wanafunzi wale 12 wa kwanza wa Mungu. Wakati Yesu anawauliza wanafunzi wake, nyinyi mnajijua mimi kama nani? Wengine wakaanza wasiojielewa, wale waliokula machalali. Wewe ni nabii wa zamani, wewe ni Eliya, wewe ni Elisha, wewe ni yule mwana, wewe ni yule Adamu wa kale. Sasa kumbe ni Adamu wa kale amekuja tena leo. Jamani. Petro akaanza kutetemeka tetemeka, maana roho amemkamata. Anashika kidole anaweka mdomoni, anakishusha, anaangalia kuna huku, maana sasa ameshajua kwamba ni nani yule. Unajua ukishajua yule ni nani, ndani yako kwanza kuna kitu kinakusumbua. Unasema si nipewe nafasi tu, si nipewe jamani. Ah, bwana poteza muda, si wanipe tu mimi niseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipofika wakati Yesu akagongana macho na Petro. Ah, Yesu akajua hii siri imefichuka bwana. Huyu jamaa anajua. Akasema, ehe, na wewe Petro unasemaje? Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akaambia sio kwa akili zako, bali kwa uwezo wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuna vitu tunavyopitia kwenye matendo ya imani lazima viwe vinaachilia kitu fulani, ndio? Sisi watumishi wa Mungu, lakini tunavyopita, tunavyozifanya kazi za Mungu zinawagusa wale watu, hata vinavyotokea vitu vibaya wanajua tukienda kwa yule ni magumashi.
Hatuendi pale kina nani sijui anaitwa kina Filipo kwa sababu ni magumashi. Tunangoja twende kwa mashine kwa sababu pale kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui niseme. Unajua mimi sijafanya nidhamu ya uoga. Ndugu yangu alifanya mkutano bwana. Tena naongea vizuri anisikie. Katika ule mkutano hana mafuta. Ametabiriwa paka na wazee ambao hataendi kanisani, mtu ufunguki. Kazi yake ni kulala kanisani, ni kutegemea mama amsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeitwa wewe, alafu unataka mke wako akusaidia akae kwenye zamu yako wewe. Ushaonaga wapi? Mungu atusaidie. Sisi wachungaji tuna vituko. Mtoto amelipuka vitu ambavyo havijulikani. Eti hizi ni roho za malipizo. Hizi ni roho za mazoea. Unatakiwa uombee, sio uziache. Zile roho zikiondoka zinachafua kanisa. Na ndio maana leo hii makanisa mengi yamechafuliwa na hayo mavitu. Kwa sababu pepo linapokuja haliji kwa ajili ya kutaka kukombolewa, linakuja kwa nia ya kulichafua kanisa. Kwa hiyo wewe usipokuwa makini, lile roho likitoka pale linaenda huko, wewe linaenda pale kwa mtumishi Filipo, limeniombea limeshindwa, wewe nani? Kwani wewe utaweza? Sasa ni Filipo ni nani? Kuna watumishi wenye uwezo zaidi yake, kuna watumishi wenye uwezo zaidi yangu, lakini kinachotakiwa kila mtu asimame. Kwa nini? Lazima uweke alama ambayo hata mtu mwingine akija anasema hii ndio yenyewe na mimi nashika njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anajivunia, mwenendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana alikuwa anaonesha ishara na nguvu na uwezo wa Mungu katika ile kazi kwa njia ya imani. Kwa hiyo ndio maana anajivunia kwamba jinsi Mungu alivyoniwekea karama kwa njia ya imani, na mimi imani ile nimeitunza, sijaichanganya na mahindi, sijaichanganya na ugali, sijaichanganya na kisamvu, nimeiacha yenyewe kama yenyewe. Maana imani ya Mungu haihitaji mtu, bali Mungu anaiweka ndani ya mtu ifanye kazi. Mungu akishuka kama yeye, atakufa. Ile nguvu, mtu ambaye hajawahi gusa uchafu aina yoyote, bwana usidanganyike, chini utaenda, hata ungekuwa mtakatifu nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma vizuri kwenye waraka wa Yohana, no, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Bwana mkubwa alivyoonana uso kwa uso na Yohana, waraka wa Yohana, kitabu cha Ufunuo nafikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu alianguka kifudifudi, yaani alipoona tu chini, bwana alikuwa ni mchafu, bwana alikuwa na mapepo. Ile nguvu iliyotoka ndani ya mwanakondoo ilimwangusha, sio kwamba alikuwa ni mchafu. Maana mtu alikuwa anang'aa sio kawaida. Jinsi mnajipodoaga mnang'aa, mnaenda mnanunua ma makeup, mkitembea hivyo mnang'aa. Wanasema yeye dada amependeza, dada ameng'aa. Sio huo. Yule aling'aa kwa sababu ya utukufu, hamna uchafu ndani yake. Yaani neema imejaa, yaani usafi umejaa. Umeona? Yohana alipomwangalia macho yanang'aa kama dhahabu, nywele inang'aa kama shaba, akasema Yesu wangu, hii ni kitu gani nimeona? Chini. Yesu akamgusa, nyanyuka. Akasema sasa elezea ulivyoviona. Wacha Mungu aitwe, hafananishwi. Lakini kwa sababu sisi tunataka kuvisoma Biblia, tunaokota okota tu. Kazi yetu ni kushindana na watu. Unajua kipindi hichi sio cha kushindana. Kipindi hichi ni kuokoa wale watu wanaohitajika kuokolewa. Kipindi ni wakati wa kuhubiri ile kweli, watu wengine wapone. Watu wengine hawaponi kwa sababu umewaingizia roho chafu, roho ya kutokupokea vitu vizuri kwa Mungu. Wanabaki wanakufuata tu. Mwisho wa siku nao watakukataa kwa sababu huwasaidii. Sifa ya kanisa ni watu waponywe, sio vikao vya kutafuta pesa, sio vikao vya kampeni, sio ya kufanya nini. Ni mahali pa faraja, ni mahali pa kuweka mizigo yako, ni mahali pa kuchukua baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ana haja na mwisho wako.
Mwanzo wako uliuanzaje? Je, umeujenga kwenye msingi ulio bora? Je, umeuweka kwenye hali ambao watu wengine wakutazama nyuma yako wanapata ushuhuda? Hebu angalia vitu viwili au vitatu. Angalia mwendo wako au mwenendo wako ukoje, una ushuhuda? Ndio jambo unatakiwa uliangalie, si ndio? Jambo la pili, je, angalia imani yako, je, unaitunza? Si ndio? Maana mtume hapa anasema hivi, ngoja nirudie tena mstari, nimeupenda. Anasema hivi, mstari namba 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Hiyo tutaiweka pembeni. Naanzia hapa. Mwenendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Vita bado unavipiga, maana bado uko hai, lakini mwenendo wako unatakiwa uulinde asubuhi, mchana, jioni na usiku, maana hivyo ndo vitalinda kufika mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema ana haja na mwisho wako, sio mwanzo, mwisho. Maana mwisho wa mtu ndio una ugumu. Nakuelezea kisa cha Haruni kilichomtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima mwenendo wako uwe na ushuhuda kwa wengine. Lazima utumishi wako uwe na ushuhuda kwa wengine. Sio ushuhuda wa umbea, sio ushuhuda wa maneno, sio ushuhuda wa kugongana gongana wale kumsema mtumishi yule, mtumishi yule yule. Huo sio ushuhuda, unajichafua. Maana kama Mungu amekuita katika roho yake, hata kuchafua Mungu analeta wengine na kusafisha, kwa sababu yeye ni mwanadamu, lakini Mungu sio mwanadamu. Ndio maana anasema hivi, mimi sio mwanadamu hata niseme uongo, si ndio? Kwa mwanadamu akiona kazi imemshinda anasema itushinde sisi sote. Hapa akishindikani kitu hapa, itawashinda wengine, sisi tunapasua miamba kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu ni kitabu kabla ya Zaburi. Ayubu 42. Ayubu sura 42 ni ukurasa 550. Tumefika wote hapo? Tasoma mstari wa 12. Inasema hivi: basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaubariki mwisho wa Ayubu zaidi ya nini? Wa mwanzo wake. Kwa aliangalia Ayubu jinsi alivyotembea na Mungu. Najua Ayubu alipita mapito magumu sana, lakini kwa sababu aliujua msingi wa Mungu anachokitaka akutekeleka, mpaka shetani akaamua kumtumia mkewe, wewe si mkufuru mume wako na ufe tu. Ayubu akamwangalia. Unajua Ayubu alikuwa na hekima sana. Akamwambia, mke wangu umechemka. Yaani wewe unaongea sasa kama wale wanawake wapumbavu. Mbona unayo neema? Mbona unayo neema? Neema yako iko wapi leo hii? Mungu wako yuko wapi leo hii? Unaenda kanisani siku za ibada, leo hii unamkufuru. Nataka na mimi nimkufuru? Umechemka mke wangu, nenda katubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja urudie tena hii sehemu, labda haijaeleweka vizuri. Nimesema Ayubu 42 mstari wa 12. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Umeona? Ayubu alikuwa mfiwa, maana watoto wa uzao wa kwanza walikufa, mifugo ilikufa, Bado mke wake anamwambia mkufuru, maana una mijipu kila mahali, umeoza majipu. Unajua mtu mwenye majipu ukimwangalia unamwonelea, unasema Mungu wangu, sasa huyu mtu anakulaje? Maana huku kwenye midomo majipu, huku paka, yaani ni macho tu ndio yamebakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakutekeleka, aliulinda mwendo wake, aliilinda imani ili Mungu ajitolee utukufu juu yake. Na sisi tupokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Ili uwe mshindi lazima mwenendo wako uwe na ushuhuda. Ili uwe mshindi lazima uipiganie imani. Ukiona mtu haipiganii imani hawezi kuwa mshindi. Ukiona mtu haipiganii mwenendo wake hawezi kuwa mshindi. Unajua namna ya kutafuta mshirika, lazima uwe na ushirika mzuri na watu wako. Usiwe ukiona mtu amekuzidi amekuzidi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa na miaka 40 na miaka 20, nitafanyaje nikufikie? Wewe una miaka 40 na miaka 20. Kuna namna naweza nikaongeza miaka nikukute? Kwa nini siongeze nikukute? Sina kula chakula na kuwa na siku zinaenda au nafanyaje? Haiwezekani. Basi aliyokuzidi amekuzidi. Haijalishi wewe ni mkubwa kiumri au ni udogo kiumri. Kama kiimani nimekutangulia, umenitangulia. Kama kiimani umeniacha nyuma, umeniacha. Kwa nini? Maana unapolinda utakatifu ndio unavolinda vitu vinaongezeka ndani. Unamwachilia Roho Mtakatifu, anazidi kuenenepesha, anazidi kuweka vitu ndani, anazidi kuwekeza vitu vya thamani ndani yako. Unatembea unaonekana ni katoto, lakini uzeeke. Unajua, nataka leo mpokee kuishi uzee wa siku nyingi. Pokeeni kuishi uzee wa siku nyingi, sio miaka mingi. Unajua kuna watu wanafurahia uzee. Eti mtu anakufa na miaka 70, ndio miaka tuliopewa ya kuishi. Nani kakudanganya wewe? Ni Biblia gani unasoma? Eti amejitahidi sana, ana miaka 72, amefika bonus age. Eti amefika miaka ya ziada. Wapi hiyo? Mungu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema aliweka agano mwanadamu ataishi miaka 120. Ndio agano. Hajasema utaishi miaka hiyo. Ile ilikuwa ni mapito ya Daudi, mapito ya Ayubu ilimfanya Mungu amchukue kwa wakati ule. Sawa eh? Lakini sio hiyo ndio ilikuwa ndio mwisho wako. Sasa miaka sasa si kijana wa leo. Waangalie wazee wa leo miaka 70, wewe sana miaka 20. Na pokeeni kuishi uzee wa siku nyingi. Unajua kuna tofauti uzee wa siku nyingi na uzee wa miaka mingi. Uzee wa siku nyingi, yani unakuwa na umeishi miaka mingi lakini uzeeki, yani uzee unakuwa kama vile unakukataa. Yaani una miaka 90 bado akili yako iko timamu. Una miaka 100 bado akili yako ni timamu. Una miaka 120 bado akili yako ni timamu. Kwa sababu umeishi uzee wa siku nyingi, sio uzee wa miaka. Uzee wa miaka mingi akishafika miaka 80 anaanza kukata lingi. Letee maji, uelewa kama ndivyo. Hajielewi. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiishi uzee wa siku nyingi, unadondoka, unaenda kaburini ukiwa unajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na magonjwa tunayafungia huko, yakae huko mbali. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikusomee kisa cha kuhani Haruni. Kuhani Haruni ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yao. Wa pili kuzaliwa alikuwa ni Musa. Wangapi wanajua alikuwa ni damu moja? Wangapi wanajua Musa na Haruni mtu na kakake kabisa, damu moja? Wangapi wanajua hilo? Na dada yao alikuwa anaitwa nani? Kwa hiyo ile ilikuwa ni damu, lakini Mungu alimpendelea Musa akasema, wewe utakuwa nabii mkuu, kiongozi, lakini kaka yako ana sifa za kuwa kuhani. Kuhani mchungaji, ana sifa kuwa kuhani mzuri, na huyu mdogo wako wa mwisho nitampa kasehemu ka unabii, lakini atakuwa nabii mdogo, sio mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichomtokea ndio ujue mwisho wa mtu ni mbaya unakujaje. Tuangalie kisa chake mtumishi huyu Haruni.
Nitasoma Hesabu, kitabu cha Hesabu 20 sura ya 160. No, ni ukurasa wa 160. Sawa, ila ni kitabu cha sura ya 20, sura ya 20 mstari wa 24, nitaanzia hapo. Haruni akakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa kuwa hataingia katika nchi iliyowapa wana wa Israeli, kwa sababu mliasi kinyume cha neno langu. Hapo penye maji ya Meriba. 25. Uwatwae Haruni na wanawe na mwanawe Eleazari, uwalete juu ya mlima wa Hori. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Haruni kuna mahali alikosea. Mwanzo wake ulikuwa mzuri. Mungu anajivunia kuhani, amepewa heshima, eh? Amepewa kuwa mwangalizi wa kanisa, amepewa kuwa mwangalizi wa wale kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alijisahau, yeye hakuelewa. Eh? Leo naambiwa vua mavazi yako mvike mwanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaona hiyo? Ngoja nimalizie hichi kisa ili nifafanue vizuri. 25. Mtwae Haruni mwanawe Eleazari, walete juu ya mlima wa Hori. Umvue Haruni mavazi yake, umvike Eleazari mwanawe mavazi hayo. Kisha Haruni atakusanywa na watu wake, naye atakufa huko. Musa akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Wakakwea katika mlima wa Hori mbele ya macho ya mkutano wote. Kisha Musa akamvua Haruni mavazi yake, akamvika mwanawe Eleazari mavazi hayo. Haruni akafa huko katika kilele cha mlima. Musa na Eleazari wakateremka mlimani. Na mkutano wote walipoona ya kuwa Haruni amekufa, wakamwombolea Haruni muda wa siku 30. Maana nyumba yote ya Israeli ikaombolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haruni alianza vizuri, lakini mwisho wake ulikuwaje? Ulikuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa ulinde nini? Mwisho wako, sio mwanzo. Mwanzo kila mmoja ameokoka anatakiwa ilinde imani na utakatifu, lakini mwisho wako ukoje? Usije ukakubali kudanganywa na adui. Yaani umefika nyakati nzuri, adui anakuambia twende tukapige pombe, unasema lakini kweli na miaka 20 sijagongaga aka pombe, hebu ngoja nikajaribu. Umauti unakutia pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwisho wa Haruni haukuwa mzuri hapa tunaposoma, si ndio? Maana Bwana alichukia na alimuua kwenye vile vilima vya Hori, sababu inaonyesha mwisho wa Haruni ulikuwa ni mbaya. Alianza vizuri, lakini alimaliza vibaya. Kwa hiyo inatupasa tuanze vizuri, tumalize vizuri, maana Bwana anasema ana haja na mwanzo, no, ana haja na mwisho wa mtu, ana haja na mwanzo wa mtu, kwa sababu mtoto anapokuwa mdogo inajulikana automatic, lazima anyweshwe maziwa. Inafika mara anza kula vyakula mchanganyiko, inafika mara anza kula vyakula vigumu, anaachiliwa aendelee mwenyewe sasa jinsi ya kutafuta vile vyakula vinavyoweza kustahimili wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanapotea hapo. Limekuja kamziki huko la kidunia, dombolo do he, he.
Unaangalia mchungaji Mashine ananiona kweli? Watumishi wa kanisa Kisima cha Uzima wananiona. Unaanza kucheza na wewe. Siku ya siku vikiharibika, oh, mtumishi nimekuja, kiuno kimeng'ang'ania huko, sijui ni zile kazi za kushika na majembe, kumbe hata unamdanganya hata Mungu. Wewe siku kucha uko unacheza ndombolo huko, sijui akina Diamond, sijui akina nani nani huko, unao wewe eh? Ukiamua kumtumikia Mungu, simama kwenye wakati wako Bwana, simama kwenye zamu yako, maana Mungu anakuangalia sasa hivi mpaka mwisho wako. Jicho la Mungu linakuwa liko juu, linatembea na wewe. Pale unapomsaliti Mungu anarudi nyuma, anaugua. Pale unapomwomba rehema anakurudia tena, anakulinda kama vile kuku na vifaranga vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wanajisahau, wakageuza paka na wimbo wa mtumishi Ayubu. No, Abiudi. Abiudi aliimba hivi: msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, si ndio? Lakini wala kaweka tofauti, wakageuza dunia mbele, maana dunia si tamu kwa mtu aliyo duniani. Dunia mbele, pombe tamu, uzinzi tamu, pombe tamu. Sasa umekwisha, lazima ubebe msalaba, maana ndio ukombozi. Ukibeba msalaba umembeba Yesu. Lakini leo hii watu sasa ni tofauti. Yesu alisema kwa njia ya imani. Leo watu wanachonga mbao. Leo nataka kutengeneza msalaba, nikiweka hapa chawi hajigusi. Unabeba bonge la mbao umeliweka kwenye shingo eti kwamba eti naye eti ni mtakatifu. Kwa hiyo Yesu unamfanya ni sanamu, unachonga msalaba. Jamani, mtu anajitwisha mbao kwenye shingo. Umekuwa na wale ng'ombe waenda kusagia mashambani. Hebu watoke wapone hivyo viali jamani. Wasaidieni hawajielewi. Biblia inasema msichonge sanamu. Msiabudu miungu mingine. Msiabudu mawe. Msiabudu ng'ombe. Msiabudu milima. Msiabudu miti. Sasa wewe unaenda unachonga linani lako hapa eti na yeye tunajifanya eti mtakatifu. Kwamba mwingine akiona itoshi, eti usiku akilala anachukua Biblia anajizindika nayo kichwani. Kwamba nimejifunika kabisa hakuna mtu anaoniona. Jamani, ingekuwa hivyo watu wangekuwa na Biblia, kila mtu hata na mchanga angebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda mwisho wako. Linda mwenendo wako. Linda imani yako. Lazima uwe kielelezo cha wengine. Ili watu wengine wadhalike, lazima uwe mfano. Ndio maana Paulo alisema nisiwe mtu wa kuwavusha wengine alafu mimi ndio ni mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo anaulinda mwisho wake uwe mzuri. Unapomvusha mwenzako, hakikisha na wewe ufanane na yeye. Lazima na uwe wa tofauti ndio unamvusha mwenzio. Si ndio? Anasema huyu mtu kila saa Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mtu amejaa matendo mema. Huyu mtu ni wa kuigwa huyu. Huyu atanifaa. Huyu atanisaidia niache pombe. Huyu atanisaidia niache wizi. Huyu atanisaidia niache uzinzi. Huyu atanisaidia niache uganga. Huyu atanisaidia niache uchawi. Lakini mwenendo wako ukiwa ovyo, unakuwa kama rafiki yangu pale anasema mapepo wameokota huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hana uhakika na kazi anayoifanya. Ni kama ni mtu aliokotwa akatupwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua napataga hasira sana alafu nashindwa nifanyaje. Unajua kuna watumishi wanapotea kwa kutojielewa. Jana akati napita pita nilishangaa sana. Kuna mtumishi wa Mungu miaka hiyo ndo ameshakabidhiwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekabidhiwa nini? Ina maana ni kanisa. Kipindi hicho mimi nilikuwa ni mwimbaji, sijulikana sana kuja kwa nilikuwa nakiwa kuhubiri, lakini nilikuwa sioi kama mhubiri. Nilikuwa nafanya kama mwimbaji. Baba anapambana na madhabahu, naambia aisee, nipe hata mwaliko nije nipige pige. Anambia usiogope bwana mdogo, tulia nitakuita. Sijaitwa hata siku hii.
Sasa katika kupitapita kwenye hali zangu, niko na kapikipiki kangu. Unajua mimi huwa na tabia moja, kusahau kitu ni vigumu sana. Kama nilimeza ile picha yake nikaweka hapa,